Tunamshukuru Mungu wetu kwa kutupatia fursa hii tena katika mfululizo wa mada hizi, ufunguo wa ushindi kwa familia na uchumi. Leo tuna somo la pekee sana. Ninaamini watu wa Bwana wananisikiliza na wanafuatilia kule. Tumepata ujumbe kabisa unaotia moyo, na hata kule kituo kile cha Bwazi. Bwana wabariki sana. Naona mnatazama vizuri. Najua nataja Bwazi kwa sababu ni shule pia niliyosoma. Bwana wabariki sana. Ninachukua nafasi hii kuwakaribisheni katika sehemu ya tatu, malezi darasa, sehemu ya tatu. Kabla hatujaendelea, tufumbe macho tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tufundishe tena tupasavyo kuwatendea watoto kama ulivyofanya kwa Manoa na mke wake. Tunayo kiu ya kujifunza, na wewe ndiyo tufundishe. Tupatie amani na usahihi ya kwamba umetusamehe katika makosa yetu. Uwepo wako katikati yetu ndiyo furaha na shauku yetu, kwa jina la Yesu, amina. Leo tunaangalia jambo moja muhimu sana, kwamba mazoezi. Kumbuka tuliona vile Mungu anavyotoa malezi, anafundisha. Lakini sio tu kwamba anaishia kufundisha, anatoa matokeo. Na sio tu anafanya matokeo, anaweka mazoezi. Na juzi tukaona ya kwamba mazoezi maana yake anaweka fursa za wanadamu kufanyia kazi alichofundisha, alafu waone wanafanyaje. Na nitasoma pamoja nawe katika mwanzo huu kitabu hiki cha Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 11. Niache wa 11 nisome wa 12 pamoja na wa 13. Wafilipi sura ile ya 2. Neno la Mungu litatusaidia kujua kwamba Mungu wetu anataka tufanyeje tunapozungumzia mazoezi katika nafasi ya mazoezi. Wafilipi sura ile ya 2, na nisome mstari wa 12 na mstari wa 13. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Hivyo Mungu wetu anataka tuweze kujua hivyo. Nataka tuweze kujua hivyo kwamba anayo mpango. Nataka uelewe jambo hili ndugu zangu mnaonisikiliza wote na kunitazama. Utimizeni wokovu wenu ninyi wenyewe. Paulo anawaandikia Wafilipi hivi, mmekuwa mnatii. Na kinachonishangaza, Paulo anasema hasa nisipokuwapo. Tunapozungumzia kufundisha mtoto kuwa mtii, si wakati ukiwepo kwa hakika hasa, ila wakati haupo. Wakati haupo ndipo utii unakuwa bayana. Sasa nikurejeshe katika neno linalotumika utii hapa, na tutaliona pia katika Waefeso sura ya 6. Paulo anatumia neno la ajabu sana hapa la pekee la Kiyunani. Neno hilo linazungumzia, lina maneno mawili, linazungumzia chini, alafu je neno la pili kusikia. Kwa hiyo ndio maana linatafsiriwa kutii, kuwa chini na kusikia. Ni tofauti na lile neno alilolitumia kwa wanawake akisema enyi wake watiini. Lile neno ni tofauti. Lile lina maana ashiriki. Ashiriki 1, 2, 3. Lakini hili linazungumzia ashuke chini, asikilize. Ni maneno mawili tofauti kabisa. Na ninaanza hivyo ili kusaidia ujue kwamba utii maana yake anasikiliza. Yaani anafanyia kazi alichosikia. Na sasa hebu ona jambo hili. Si tu wakati ukiwepo, Lakini wakati haupo. Kwa hakika hapo ndipo utii unapimwa vizuri. Kwa sababu hiyo tunaenda kuona vizuri. Lakini kitu kingine anasema mstari wa 13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Anafanyaje? Ametaja mambo mawili, kutaka kwenu na kutenda kwenu. Sasa Kiswahili wametumia maneno hayo, kutaka na kutenda. Lakini hilo neno kutaka linazungumzia utashi, linazungumzia mapenzi yako, linazungumzia hiari yako. Yaani wewe mwenyewe kwa hiari. Utaangalia ile lugha za Kiingereza natumia neno both to will and to do. To will, kuwill maana yake ni kuhiari. Yaani wewe mwenyewe umehiari kufanyia kazi. Halafu ulichohiari kukifanyia kazi unakiingiza katika vitenzi. Sasa ngoja nikuonyeshe jambo moja hapa, nataka nizungumze jambo moja juu ya ubongo wa mwanadamu unavyofanya kazi katika picha hiyo. Ubongo wa mwanadamu, wanasayansi wanaoshughulika na mambo ya ubongo na uundaji wa tabia, nimesoma wanasayansi kadhaa na wote karibu wanazungumza kitu kimoja, ingawa wanatoka maeneo tofauti tofauti. Nilichoshangaa ni hivi, ubongo ulio nao ambao wa mtu mzima una uzito wa kilo 1.4 hata kilo 1.5. Ubongo wa mtu mzima, pamoja na kwamba una kilo hizo unazoziona kidogo, unatumia nishati inayotengenezwa katika mwili unapokula ugali, unapokula samaki, unapokula sijui nini, hivyo vyote unavyovila vinaenda vinakutana na vinakutana ndani ya mwili, ndani ya kile chembe chembe, na kuna kanuni zinafanyika mule, kuna process zinafanyika pale, inatokea nishati ambayo inanifanya mimi nazungumza, ninatembea, nafanya nini, umeketi uko sawa sawa. Hiyo ni nishati inayozalishwa na chakula unachokula. Ubongo wenyewe unatumia 80% ya nishati hiyo. Sasa kama viungo ni vingi kwenye mwili na ubongo unatumia 80%, 80 asilimia, tafsiri yake ni nini? Ubongo una kazi kubwa kuliko kiungo kingine chochote. Lakini angalia pia hewa yote unayoivuta inaenda kwenye mapafu, ubongo unatumia 20% ya hiyo hewa. Sasa viungo ni vingi sana katika mwili. Hujazungumzia kongosho, hujazungumzia bandama, hujazungumzia figo, hujazungumzia yani, nenda viungo hivyo vyote, mapafu yenyewe, nenda moyo, nenda nini, wenyewe tu ubongo 20% ya hewa unayoivuta ubongo unatumia. Sasa wenyewe ukiwa umelala haufanyi kazi, unatumia calories 0.4 kwa dakika moja. Na hiyo ni kitu cha ajabu. Ukiwa unaufanyisha kazi, unasoma, unafikiri, unawaza, unaenda mpaka 1.5 calories kwa dakika moja. Na hicho ni kiwango kikubwa mno. Na ndio maana mtu anayekuwa anasoma, ana concentrate, kwa ajili ya mtihani, unaweza ukanyanyuka ukasikia kama unayumba, kwa sababu nishati kubwa inatumiwa na ubongo. Na ndio maana nikaelewa ni kwa nini wanashauri usisome kama una jambo la msingi sana na unahitaji ubongo, usifanye hivyo ikiwa umeshona kikapu. Hiki kikapu hiki ukishiba sana unaathiri kufikiri vizuri. Utakuja ueleze watu wakueleze ni kwa nini. Sasa angalia kinachofanyika. Wanasema hivi juu ya ujenzi wa tabia. Wanasayansi wanasema kila kitu unachokiona kwa macho, unaposikia kwa masikio, unachoonja kwa ulimi, unachogusa na kwa ngozi yako, kuna taarifa inapita kwenye zile neurons, chembe chembe zinazohusiana na upelekaji wa taarifa, zinapeleka taarifa ili ikatafsiriwe. Hii ni sauti ya debe, hii ni sauti ya ndege, na ni ndege gani? Hapa ni mwanadamu, hapa wanaimba, hapa wanalia, hapa mvua inanyesha, hapa. Yani umeona hiki ni nini? Hiyo tafsiri hiyo, kila unachokiona, kila unachosikia hakipiti na kuachika tu, kinaacha kumbukumbu kwenye zile njia za nerves, nerves pathways zinabaki na kumbukumbu. Hiyo inayo kumbukumbu inaitwa chemical Change, badiliko, no, physical change, badiliko la kifizikia. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana kwako kurejea hiyo kumbukumbu. Kwa hiyo kila taarifa inayopita, ukiangalia runinga haipiti tu bure. Ukiwa mara ya kwanza hapo unapita Mwanza kwenye barabara hizo, unapoangalia kwa macho inapita hiyo taarifa, hii ni barabara ya Uhuru, hii ni barabara sijui ya Lumumba, hii hizi ni nini, barabara gani, ni uwanja wa hapa Furahisha. Yani hiyo inabaki kichwani, ubongo na tafsiri, huu ni uwanja fulani. Ukishaambiwa hivyo, taarifa imebaki kwenye njia za ubongo na inakuwa rahisi kurudia baadaye. Sasa wanasema hivi, tabia inajengwa kwanza, inaanzia wazo, yaani hapa nazungumzia kufikiri, halafu unakuja tendo unapofanyia kazi lile wazo, halafu unakuja mazoea. Mazoea yanaanzia wazo, halafu tendo. Vinapojirudia rudia hilo wazo kichwani mwako na kutenda namna hiyo, hatimaye yanakuwa mazoea. Sasa unajikuta umezoea kufanya hivyo. Mazoea yanapoendelea yanaunda tabia, na tabia ndio inakupeleka kwenye mwisho mzuri au mbaya. Kwa hivyo wanasema wanasayansi hivi, tabia haijengwi tu kwa wazo moja baya mara moja, wala wazo moja zuri mara moja. Ni kurudia rudia hilo zuri au hilo baya, linakupeleka kwenye mazoea, ni mazoea yanakupeleka kwenye tabia. Sasa walinishangaza wanasayansi wa ubongo, brain scientist, wanasema hivi, ili uwe na tabia nzuri, kama ulishakuwa na mazoea ya kufyonza watu na kutukana matusi, ili uwe na badiliko la tabia, ni maana yake ni kwamba urudie rudie jambo, wazo zuri, kulifikiri fikiri na kuliweka kwenye vitendo, yani utende, halafu hatimaye yawe mazoea, halafu unajikuta sasa imekuwa tabia, yani ni sehemu ya maisha yako, hufikirii tena, ila unafanya tu. Sasa wanasema itakuchukua miezi 6 hata 9. Nikasema hawa wanasayansi wameeleza, lakini wamesahau ya kwamba kuna tatizo la kiroho, na mwanadamu hawezi kusukuma gari ukiwa ndani ya gari, ila ana nafasi ya kufanya katika kurudia rudia jambo jema na wazo zuri. Unaporudia rudia hiyo kanuni inakuleta hapa. Chukua mfano, wangapi wanajua kufunga tai hapa kwenye shati kama hii hapa? Aha. Siku unafundishwa ulikuwa umetoa macho yote, uongo kweli? Wanachukua hivi wanafunga hivi, pima hapa sijui namna gani, rudisha, unakodoa macho unaangalia, ufungua unakuta imejifunga tena, lakini ukawa unaendelea, kile ukawa unaendelea. Mwisho siku hizi hata kama TANESCO amesema umeme, haikusumbui kufunga tai. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kuwaza na kurudia rudia huku unafanya hivyo, na huko kwenye mazoezi ubongo unazidi kuisave hiyo kitu. Kwa hiyo hata unazungumza kwa simu huku unafurahi, unacheka, huku unafunga tai. Hiyo ni kanuni kubwa kabisa ya kwamba kila tabia nzuri ulio nayo ilianzia kwenye kuwaza, halafu lile wazo kaliingiza kwenye kutenda, na hatimaye unaporudia rudia wazo na tendo, wazo na tendo, wazo na tendo, wazo na tendo, hatimaye linakufanya unakuwa na mazoea, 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 kisha inakuwa tabia. Kwa lugha nyingine, tabia haiji kwa wiki moja wala haiji ndani ya muda mfupi. Tabia ina juhudi ya kulileta lile wazo kila leo na leo na lile tendo. Kwa hiyo wakati fulani unapokuwa unaanza vita hiyo, mwili haujazoea, ni mazoezi ya kulileta lile wazo na kuliingiza kwenye vitendo, na unavyoendelea namna hiyo, ndipo hatimaye unajishangaa siku moja unaweza ukaamka muda ambao uko unataka. Ni kweli sayansi inathibitisha ya kwamba ubongo wa mwanadamu unaweka mambo kwa kurudia rudia. Shuleni wanafanya hivyo hivyo, unapokuwa preparation, night preparation, unarudia zile kazi darasani. Unachokifanya, unataka ile kumbukumbu izame, unataka iwe sehemu ya mazoea, alafu itakuwa tabia yako. Ile kanuni itaingia na kukaa. Ubongo unafanya kazi vizuri kwa kurudia rudia, na ile tabia mbaya haitoki hivi hivi, ni mpaka uamue tena kuanza wazo zuri na tendo zuri, na ulirudie rudie tena na tena tena na tena tena na tena. Kinacholeta tofauti tu ni kwamba sayansi wanasema itakuchukua miezi 6 mpaka 9, lakini ukisoma Biblia anasema, je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake? Maana yake ni nini? Pasipo mimi Mwanadamu hawezi kufanya neno lolote. Tabia haitabadilishwa na mwanadamu peke yake, bali Yesu ndio anaweza kuingilia kati. Lakini wakati huo fungu linasemaje tulilosoma? Mungu atendaye mapenzi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu. Hata Mungu na yeye anapofanya mapenzi yake ndani yangu na ndani yako na ndani ya mtoto, anategemea mambo mawili. La kwanza, both to will, kukubali kwako, utashi wako, maamuzi yako ya hiari, uliweke hilo wazo, ninataka nifanye hivi. Jambo la pili, ulitendee kazi. Ukifanya hayo mawili, Mungu atafanya mapenzi yako na wewe. Hiyo ni kanuni ya kibiblia na inaandikwa vizuri namna hiyo. Baada ya kueleza hivyo, nisogee kidogo mbele. Mazoezi. Mazoezi, unamfanyaje mtoto mazoezi haya? Umetoa maelekezo, instructions, umetoa consequences, matokeo, na sasa mruhusu afanye mazoezi. Sasa kwenye mazoezi hapo kuna mambo matatu. La kwanza ni kikao, staff meeting. Kikao maana yake, Isaya anasemaje 1 mstari wa 18? Haya, njoeni tusemezane. Asema nani? Anachokifanya hapo, njoo tukae. Let's come and reason together. Tusemezane inazungumzia ubongo ule wa tatu, cortex, unaohusiana na maamuzi. Tuyapime yote kwa pamoja. Wapi ulikosea? Kwa hiyo kwenye kikao kuna instructions, kwenye kikao kuna kusikia upande wako. Maana yake Mungu anachosema ni hivi, tuzungumze wote, elezea ni nini kinafanya hauwezi kutembea na neno hili. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Let's come together and reason, to discuss, tujadili. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Hivyo ndivyo Mungu anafanya, na amekuwa akitualika namna hiyo. Jambo la pili anachokifanya, anaonesha, demonstration. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 12 hadi mstari wa 17, Yesu akachukua kile kitambaa akajifunga, akachukua ile maji na ile kitambaa akaanza kuwatawaza wanafunzi wake miguu. Sasa angalia alivyouliza, akasema mumeelewa nilichowafanyia? Ikiwa mimi mnaniita Bwana na ndivyo nilivyo, nimewafanyia hivi, basi fanyeni kama nilivyofanya nini. Alikuwa anafundisha, anatoa maelekezo, lakini anaonesha kivitendo. Mzazi yeyote kwa mtoto, kaa kikao, toa maelezo, lakini onesha. Takuja kutoa mfano baadaye hapo mbele kidogo. Jambo la tatu kwenye kuruhusu mazoezi ni jambo ambalo tunasema motisha, motivation. Kwa naangalia Kiswahili chake motivation ni nini, nikakuta ni motisha, na wameitoa tu hivyo na maelezo mengine pale, lakini nafahamu tunaelewa nini maana ya motisha. Kwa hiyo motisha, sasa nikaa najiuliza, motisha unaomfanya mtoto afanye mazoezi yanayoleta kubadili tabia ni upi? Ni mambo mawili. Moja ni matokeo, mbili ni uhusiano, consequences and relationship. Kwa nini matokeo? Mtoto akijua, ngoja fungua sasa pamoja nami kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hata mstari wa 3. Waefeso sura ile ya 6 mstari wa kwanza hata mstari wa 3. Angalia vizuri hapa. Tunataka kuangalia motisha pamoja na mahusiano. Matokeo pamoja na mahusiano. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ni ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Sasa sikiliza vizuri. Watiini wazazi wenu. Motisha ni nini? Matokeo aliyotumia. Consequences ni nini? Utabarikiwa. Aha, jingine ni nini? Upate kuwa na maisha marefu. Mungu anatumia consequences, anatumia matokeo kama motisha, motivation ya kumfanya mwanadamu aone uzuri wa kufanya hivyo, lakini pia anatumia mahusiano yake. Turudi kule kwa Mwanzo sura ya 39 na mstari ule wa 9. Biblia inasema hivi, wakati Yusufu anashawishika kufanya zinaa na mke wa Potifa, alisema hivi, nitendeje ubaya huu nimkose nani? Nini ilikuwa ni motisha? Uhusiano wake na Mungu. Sasa katika mambo haya ni vizuri ujue Matokeo na motisha, matokeo pamoja na uhusiano ndio vinavyo motivate, vinavyompatia mtoto motisha, ajue akifanya vizuri anakuwa hivi. Lakini angalia vile anavyosoma Biblia, anavyosemaje: enyi watoto watiini wazazi wenu, maana hiyo ndiyo haki. Na sasa ngoja niwaambie kitu cha pekee. Kuna madhara makubwa wazazi tunafanya kwa watoto. Nini? Tunawapa zawadi kama motisha ya kuwa na tabia njema. Ni kosa kubwa. Ngoja niwaambie. Kwa sababu Biblia inasema hivi, moja, ni haki mtoto kufanya vizuri. Ni haki. Hiyo ndio Waefeso 6 mstari wa kwanza. Jambo la pili ni amri ya Mungu. Huwezi ukampatia mtoto zawadi ili aishi tabia njema. Madhara yake ni haya: utamfanya awe mzuri kwa ajili ya zawadi. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Lakini kosa hapo, jambo la pili, utamfanya mtoto adharau mamlaka. Kwa hivyo kama alikuwa anachelewa, anawahi kuja nyumbani, lakini kwa kuwa akiwahi unampa zawadi, unamfundisha aone mamlaka hayafai, ila ni zawadi. Anakuwa mzuri kwa ajili ya zawadi. Kwani niwaambie, zawadi hutolewa kwake yule aliyefanya kitu kwako. Narudia, zawadi hutolewa kwa mtu aliyefanya kitu kwako. Nitoe mfano. Namkumbuka Winston Spencer Churchill ambaye amekuwa waziri mkuu wa Uingereza katika mwaka 1940 katika kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia mpaka 1945. Huyu Winston Spencer Churchill alikuwa anapata chini ya 3 darasani. Nazungumzia chini ya ngapi? Yaani akifanya mtihani ana 2, ana 1, ana 2 nukta. Siku moja alipopata 3 akawaambia wazazi wake, naomba mniandalie zawadi nikampatie mwalimu wangu. Wazazi wangapi wangefanya hivyo? Yaani mwanafunzi amepata 3 alafu anataka mwalimu wake apewe zawadi. Lakini wale wazazi walijua wanataka wamotivate jambo fulani, wafanye motisha. Waliandaa zawadi ile, mtoto akaichukua akapeleka kwa mwalimu wake. Na akiwa na miaka 10, miaka 10 peke yake, akaambia wazazi wake, naomba mkanipige picha mbele ya jengo la waziri mkuu. Wazazi wakamuuliza, kwa nini unataka upige picha hapo? Akasema, nina mpango wa kuishi hapo. Ana miaka 10. Nataka uangalie wazazi wake walivyomfundisha yule mtoto na namna ambavyo walikuwa chanya kwake. Na unajua ni nini? Baada ya miaka 30 Winston Spencer Churchill aliishi Ikulu. Niliwaambia kisa juzi ile, yule ambaye alikuwa anamwambia mtoto atachoma pamba. Mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha mtoto awe na tabia nzuri ni uhusiano ambao uko chanya. Maana yake mtoto kuwa chanya naye, maana yake mwambie vile ambavyo anaweza kuwa. Usimwambie wewe hakuna. Wakati fulani tunasikia kauli kama hizo kwa baadhi ya walimu wasiojua saikolojia ya walimu, wanaambia wewe kichwa hivi, vichwa hivi vyote ninavyoona hapa, hakuna kichwa cha hesabu hapa. Sasa kichwa cha hesabu wewe unakipimaje mwalimu? Lakini unachokifanya hapo unaua huyu mtoto. Ama wewe ni mzazi unasema, yani watoto hao wote hawana kichwa kama cha kwangu. Mtoto anakuwa anajua kichwa chake na cha mama yake ni tofauti. Cha kwake ni kilaza, cha baba kiko fiti au cha mama. Na umemuua wewe mwenyewe. Mtoto anataka uwe chanya kwake. Ana maksi 3, anataka ampatie mwalimu zawadi. Maana yake alijifunza kutoa motisha, alionyeshwa ya kwamba anapaswa apongeze wanaochangia mafanikio yake. Na ukifanya hivyo, zawadi hailengi kwa mtoto, inalenga kwa yule aliyemfanyia. Wakati fulani tunafanya birthdays, lakini ona vituko tunavyovifanya. Unafanya sikukuu ya kuzaliwa kwa mtoto, mnaandaa zawadi kwa ajili ya mtoto. Hivi unachomwambia ni nini? Nini mtoto ndiye aliwafanyia ninyi ili ninyi muwepo. Kuna siku nitakuja na huenda nitapata nafasi ya kueleza. Yaani unapompatia mtoto zawadi siku ya kuzaliwa, maana yake mtoto amewafanyia ninyi, kwa hiyo mnatoa shukurani. Baba na mama wanaamua kabisa kuwa watoto na mtoto anakuwa mzazi. Na unamfundisha vibaya, hujawahi kuona. Vibaya.
Lakini kama ungemlenga yule mtoto ajue baba yako wa mbinguni amekuhifadhi, amekutunza, yule mtoto angelitoa zawadi kwa Mungu wake. Na hata hivyo mtoto yule angekupongeza wewe. Yuko binti yangu mmoja yuko pale Nyanza. Mwaka jana alitushangaza nyumbani. Tuna hela ile chache ya matumizi ile tunampatia kwamba hivi 1 2 3 kidogo kweli kweli. Alivyokuwa amefunga akarudi nyumbani. Najua ananisikiliza, ananitazama hapo. Tulishangaa tunakwenda kumpokea amenunua lita 5 ya mafuta ya kula. Tukaulizana ni nini hiki? Mtoto alieleza mambo. Mpaka leo mama yake hatasahau. Hela yake ya kujikimu ambayo tulimpa akiwa shuleni. Lakini yule mtoto bado analeta pongezi na shukurani kwa wazazi. Yuko form 2 sasa hivi. Mkimuuliza atakuwa ni shahidi. Nachodhani ukiona mtoto anakupatia pongezi wewe baba, wewe mama, anakupatia wewe mwalimu wake, nimekuja kukushukuru kwa sababu uliweka kitu kwangu. Huyo yuko kwenye mchakato mkubwa sana wa kufanya mazoezi. Niwaambie sasa napomalizia, tunachokifanya ni nini? Ruhusu mtoto afanye afanye katika mazoezi. Kuna makosa. Umekuta chumbani kwao hawakutandika. Mara nyingi tunafanya hivi instructions, tunatoa maelekezo. Njoeni Hadija njoo, Halima njoo, Juma njoo. Kwa nini hamtandiki vyumba vyenu? Unatoa maelekezo haya, nendeni mkatandike. Tumetoa maelekezo hapo. Sasa mara nyingi watu tunaenda kuona, tunakuta wajafanya, tunagombana nao kweli kweli mpaka watoto wanaamua kutandika. Sasa ngoja niwaambie kitu cha pekee. Wanatandika wamekasirika, ni kama umetumia remote. Hakuna life skills walizojifunza, hakuna elimu yoyote ya kimaisha. Ile umetumia miili yao kutandika vyumba vyao na kuweka vizuri, lakini hawakutumia akili. Hakuna chochote walichokifanya, hakuna chochote walichofanikisha. Na kwa sababu hiyo watoto wameamua kufanya kwa kuwa baba amesema au mama, lakini hakikuwasaidia maishani mwao. Kesho tutakuja kuona mamlaka ya mzazi ndani ya kipindi cha mazoezi ya mtoto. Ni baba afanyeje, mama afanyeje? Hivi mimi sina mamlaka ya kufanya? Kwa sababu mtoto umpatie nafasi. Kama ni kuosha vyombo, atavunja baadhi ya vyombo. Kufagia uwanja, fuatilia uone ni mzuri, muoneshe, demonstrate. Fundisha lakini onesha kivitendo akuone, lakini usisahau ya kwamba kuna motisha. Motisha ni matokeo, consequences, na uhusiano. Uhusiano ulio nao na mtoto utammotivate mtoto kufanya. Lakini madhara akifanya vibaya ama mazuri yaliyoko mbele yake kwa kufanya vizuri yatamtia moyo kutenda. Na usisahau ajue ya kwamba anatenda vizuri kwa sababu ni haki kutenda hivyo, aishi namna hiyo. Lakini pia usisahau utii wake huo hasa unapimwa vizuri unapokuwa haupo. Na ndio maana familia nyingi walionekana wanamcha Mungu sana, lakini alipofariki baba ama alipofariki mama hawajui ibada. Kila siku wewe asubuhi, bwana asubuhi kucha, unaamsha watoto wako, amkeni, ni saa ya ibada. Umeanza maelekezo, lakini nadhani unahitaji pia ujadiliane nao, waone matokeo na faida ya kuwa watu wa ibada. Mimi ninaishi pale na vijana, naishi pale na watoto wangu. Mwanzoni nilikuwa nafanya hivyo, lakini nikagundua hapana. Ninachokifanya baada ya kujua muda wa ibada ni huu, alafu tuna ibada pale Riverside, wananisikiza vizuri kila Jumapili asubuhi. Siwezi nikagongea watoto twende kwenye ibada kwa sababu nataka wafanyie kazi. Huwa haupo ama haupo, wafanye. Kama wewe ibada wanafanya kwa sababu hiyo na wanafanyika namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba siku unapokuwa haupo hawatafanya, na hivyo umewafanyia kuwa sala. Kuza uwezo wao wa kufanya, fundisha, alafu onyesha, demonstrate, alafu motisha. Maana yake weka matokeo ya kutenda na kutokutenda, lakini uhusiano wako na wao utawasaidia kufanya. Bwana akubariki kwa jina la Yesu, amina. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu, tunakushukuru tunapoendelea kuona kesho mamlaka ya mzazi uliyomkabidhi na ndani ya mchakato wa kufanyia mazoezi kwa mtoto, tubariki hata kwa leo namna ya kuhusiana nao katika jina la Yesu, amina.